Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara bi'sa mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayati llah wallahu la yahdi alqauma alfasiqin. Tulifikia katika aya ya 4. Leo tunaondokea kwenye aya ya 5 ya Suratul Jumua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mathalu alladhina humilu taurata, mfano wa watu waliobebeshwa Taurati. Kubebeshwa hawakubebeshwa mgongoni, walipewa kitabu cha Taurati wakakalifishwa kuyafanyia kazi maagizo yaliyomo ndani yake, ndio kubebeshwa kwenyewe. Kama ambavyo sisi tumepewa Qur'ani na tumekalifishwa kuyafanyia kazi maagizo yaliyomo kwenye Qur'ani, kwa hiyo tumebebeshwa Qur'ani. Thumma lam yahmiluha, alafu wakakataa kuifanyia kazi Taurati. Mfano wao watu hawa kamathali lhimari, ni kama mfano wa punda, yahmilu asfara, aliyebeba vitabu. Asfar ni jamu ya neno sifrun, na sifrun maana yake alkitabu alkabir, ni kitabu kikubwa. Vitu huwa vinatofautiana na kwa kutofautiana kwake huwa vinapewa majina. Kwa hiyo sifrun ni kitabu, lakini kinakuwa ni kikubwa, kina maudhui muhimu. Hata kwenye Kiingereza pia kuna majina kama hayo hutumika. Kuna kitabu cha kawaida kinaitwa book, kuna vitabu vingine vinapewa majina tofauti. Utakuta kuna vitabu vingine vikubwa vikubwa vinaitwa Encyclopedia Britannica. Sasa ni jina, ni kitabu kina maudhui fulani muhimu, na kwa umuhimu wake basi huwa kinapata jina fulani tofauti na vitabu vingine. Sasa imepigwa mfano huu, punda kabebeshwa vitabu vikubwa. Kwa watu vitabu hivyo ni muhimu, lakini punda hanufaiki na umuhimu wa kitabu. Na hawa waliopigiwa mfano ni kwamba wamepewa kitu muhimu, ilitegemewa wanufaike nacho, lakini hawakunufaika na hicho kitabu muhimu walichopewa. Ndio ukapigwa mfano kama punda tu aliyebebeshwa vitabu muhimu, lakini yeye hanufaiki na vitabu hivyo. Kwa hiyo twende na huu mfano kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyouweka hapa. Mathalu alladhina humilu taurata, mfano wa wale watu waliobebeshwa Taurati. Ai, maana yake mathalu lyahudi alladhina utu taurata, mfano wa Mayahudi ambao wamepewa kitabu kinaitwa Taurati. Wakulifu al'amala bima fiha, na wakakalifishwa kuyafanyia kazi maagizo yaliyomo kwenye kitabu hicho. Thumma lam yahmiluha, alafu hawakukibeba, bimaana wamekataa kuyafanyia kazi maagizo yaliyomo kwenye kitabu hicho, kwa maana ya kwamba lam yaamalu biha, kitabu wamepewa wakakitelekeza, hawakukifanyia kazi. Walam yantafi'u biha, walam yantafi'u bihadiha, wala hawakunufaika na muongozo wa kitabu hicho, wa nuriha, na nuru iliyomo ndani yake. Wakabaki kizani, hali ya kuwa nuru wamepewa ya kuangazia maisha yao ya Nyumba mbili, dunia na akhera. Sasa mfano wa watu hawa, kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda aliyebebeshwa vitabu au aliyebeba vitabu. Mathaluhum, mfano wa Wayahudi, kamathali lhimari alladhi yahmilu lkutuba annafiata aldhakhma, ni kama mfano wa punda aliyebebeshwa vitabu tena vikubwa vyenye manufaa mengi, lakini wala yanaluhu minha illa taabun walana, punda hanufaiki na ukubwa na umuhimu wa vitabu alivyobeba zaidi ya machofu na shida. Anapata machofu kwa kujitwika mzigo mkubwa na pengine akaupeleka masafa ya mbali, lakini yeye hanufaiki na chochote kwenye mzigo aliobeba. Qala al-Qurtubi, amesema mwanawachuoni Qurtubi, shabahahum taala, Allah mtukufu amewafananisha Mayahudi wa Taurata, na kitabu cha Taurati ambacho ndicho chenye mwongozo wao. Shabahahum taala, amewashabihisha Allah Mayahudi wa Tauratu fi aidihim wa hum la ya'maluna biha, kitabu cha Taurati wamemilikishwa, wanacho mikononi mwao, lakini hawakifanyii kazi. Kwa kuto kukifanyia kazi kitabu walichopewa, wakashabihishwa bilhimari yahmilu kutuba, wameshabihishwa na punda aliyebeba vitabu. Walaisa lahu illa thaqlu lhamli, punda akibebeshwa kitabu hapati faida yoyote zaidi ya uzito wa mzigo aliobeba. Min ghairi faidatin, pasi na yeye kufaidika na chochote kwenye mzigo huo. Kwa hiyo na hawa wamepewa kitu cha maana, lakini wakakataa kunufaika na thamani ya hicho kitu cha maana walichopewa. Fahuwa yataabu fi hamliha, kwa hiyo punda akibebeshwa mzigo wa vitabu huchoka tu kwa kuubeba mzigo huo. Wala yantafiu bima fiha, lakini yeye mwenyewe hanufaiki na yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo wamepewa kitabu kwao wakakiona ni usumbufu tu na tabu, wakakichukia, hakikuwanufaisha chochote kitabu ambacho kilikuwa kina manufaa mengi kwao. Waqala fi hashiyati al-Baydawi, na amesema shekhe aliyeandika Hashiyatul Baydawi, dhamma taala alyahuda, Allah amewaumbua Mayahudi, biannahum, kwa sababu wao, biannahum, kwa sababu wao Mayahudi, qurra'u Taurati, ni wasomaji wa kitabu cha Taurati, kimeteremshwa kwao kwa ajili yao. Mayahudi ni wasomaji wa kitabu cha Taurati, alimuna bima fiha, tena wamesoma na kuyaelewa yaliyomo ndani ya Taurati. Wa fiha ayatun dalatun ala sihhati nubuwati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ndani ya kitabu chao kuna aya nyingi tu zinazoonyesha ukweli wa utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ujubu imani bihi, na uwajibu wao wa kukiamini au kumuamini huyo mtume atakapokuja. Kitabu chao kimewaelekeza kwamba atakuja mtume huyu na atakapokuja watalazimika kumtii. Walakinnahum, lakini Mayahudi, lam yantafiu biha, hawakunufaika na hicho kitabu chao, mimma yunjihim min shaqawati daraini, hawakunufaika na mwongozo wa kitabu chao walichopewa kwa namna ambayo kunufaika kwenyewe kungewaokoa na matatizo ya nyumba zote mbili, wangesalimika duniani na wakasalimika akhera pia. Lakini wamepewa kitabu wakakisoma wakakielewa, alafu wakakataa kufuata maelekezo yaliyomo ndani yake. Ndio maana Allah akasema humilu taurata thumma lam yahmiluha, wamekalifishwa kuifanyia kazi Taurati alafu wakakataa kuifanyia kazi. Washabahahum bilhimari, alafu Allah akawashabihisha na punda, alladhi yahmilu asfara alilmi, ambaye kabeba vitabu vingi vya taaluma, walhikmatu, Na hikma ya Allah kupiga mfano huu, wala yantafiu biha, punda hata akibebeshwa vitabu hanufaiki na elimu iliyoandikwa kwenye vitabu hivi. Kwa hiyo na wao wamepewa kitu ambacho hakikuwanufaisha chochote. Wamebebeshwa kitu, lakini wamebebeshwa kitu ambacho hakikuwanufaisha. Wa wajhu tashabuhi, na wajhu wa mfananisho. Kwa nini Allah akawafananisha kwenye mfano huu? Hirmanu lintifai bima huwa ablaghu, hirmanu lintifai, wameharamishiwa manufaa ya hicho walichopewa. Wamepewa kitu chenye manufaa, lakini halafu hawakunufaika na chochote kwenye hicho kitu. Kwa hiyo ni mfano uliokuwa wa hali ya juu kabisa fil intifai, lam yantafiu bishaiin fil intifai, hawakunufaika na chochote katika vile ambavyo vilikuwa wanufaike navyo. Ma'al kaddi wataabi, pamoja na kwamba wamepata tabu, wakapatwa na machofu, lakini zaidi ya machofu na tabu hakuna faida nyingine ambayo ilitegemewa wafaidike nayo. Bisa mathalul qaumi, ni mfano mbaya mno wa watu alladhina kadhabu biayati llahi, ambao wamekadhibisha aya za Allah. Yani bisa hadha almathalu, mfano huu ni mbaya mno. Alladhi darabnahu lilyahudi, ambao tumewapigia Mayahudi. Mayahudi wamepigiwa mfano mbaya sana kwenye kitabu hiki cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan lilqaumi alladhina kadhabu biayati llahi, mathalan ni mfano ambao wamepigiwa watu waliokikadhibisha kitabu na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, addallati ala nubuwati Muhammadin alayhi salatu wassalam. Aya nyingi zimo ambazo ni dalili ya kuthibitisha utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongozi watu madhalim. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Allah hawaongozi watu madhalim. Sio ukishakuwa dhalimu huongozwi, maana ana maana Allah. Ukishika njia ya upotovu, njia yako ya upotovu hata kama mwenyewe umeiona nzuri, haiwezi kukuvua ukaenda mahala pema. Kwenye fiski zako, hata kama mwenyewe unajihalalishia ukasema Allah atanilipa kwa mazuri ninayoyafanya, ukikosea utaratibu, mazuri yako unayoyafanya hayakubaliwi. Kwa hiyo hakuongozi kwenye mafanikio utakapokosea utaratibu ambao kakupangia. Unaweza ukasema nimelikataa moja tu, mimi sikumtambua Muhammad, lakini Allah ninamwamini na aliyoagiza mimi ninafanya. Hili moja ulilolikosea hili linakusababishia kuacha yote ambayo wewe unaona unapatia. Ndio maana ya kusemwa wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, maana yake la yuwafiqu lilkhairi, Allah hamuwafikishi kwenye kheri, kwenye mafanikio. Wala yurshidu lilimani, wala hamuelekezi kwenye imani. Man kana dhaliman, mtu ambaye ni dhalimu. Hata ukidhulumu haki moja katika haki za Allah, we umedhulumu, na kama umedhulumu Allah hakusaidii ukafanikiwa ukafika kwenye uongofu. La yahdi man kana dhaliman fasiqan, Allah hamuongozi mtu anayekuwa ni dhalimu, fasiki, anayetoka kwenye taa. Qala Ataun, mwana wa chuoni Ataa amesema, huwa alladhi, dhalimu anayesifiwa hapa ambaye haongozwi ni yule ambaye, humu alladhina zalamu anfusahum, hawa ni watu ambao wanazidhulumu nafsi zao, bitakdhibihim lilanbiyai, kwa kuwakadhibisha mitume. Na kanuni ya Allah, ukimkataa mtume mmoja ni sawa sawa na kwamba umewakataa wote katika mitume aliyowatuma. Ukimkataa mmoja ni sawa sawa na kuwa umewakataa wote. Na kwenye vitabu vyake Allah, kama kuna kitabu ukasema aya hii moja mimi sina imani nayo, ni sawa sawa na kwamba umekikanusha kitabu kizima. Sasa hawa wanachukulia ni jambo jepesi, huyu mtu tu sisi hatumkubali, lakini yote yaliyozungumzwa ni kweli na mema yaliyoamrishwa tutafanya.
Hicho kimoja cha kumkataa mjumbe aliyetumwa, mjumbe halali, kinakukatalisha na mengine yote ambayo wewe unalichukulia ni jambo dogo la kawaida. Thumma kadhaba taala alyahuda, halafu Allah akawakadhibisha Mayahudi. Kuwakadhibisha ni kuwasuta na kuwakatalia lile ambalo wao wanalidai, wanalitangaza, wanaliamini. Kama watu wanavyomkadhibisha Allah, na Allah huwa anawakadhibisha watu kwenye baadhi ya misimamo yao. Kwa hiyo kadhaba Allahu taala alyahuda, Allah amewakadhibisha Mayahudi fi da'wa annahum ahibbaullahi, fi da'wa annahum ahbabullahi, katika madai yao kwamba wao ndio vipenzi vya Allah. Wanadai kwamba Allah anawapenda wao na pepo iko kwa ajili yao, na peponi haingii mtu mwingine yote asiyekuwa Yahudi. Pepo imeandaliwa kwa ajili yao hasa. Kwa hiyo Allah hili amewakadhibisha, hawakusema kweli. Faqala, akasema Allah, qul, sema ewe Muhammad, sema ewe Mtume, ya ayyuhalladhina hadu, enyi mliojifanyia dini ya Uyahudi. Dini ya Uyahudi haikutoka kwa Mungu, ni mipango ya watu wenyewe tu. Tadayanu lilyahudiya, wamejifanyia dini ya ukabila ya taifa lao tu, dini ya Uyahudi. Kwa hiyo waambie, enyi mliojitengenezea dini ya Uyahudi. Ai, maana yake qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai alladhina tahadu tahawadu, sema uambie hawa watu ambao wamejifanyia dini ya Uyahudi. Qul lilladhina tahawadu, sema uwaambie hawa watu waliojifanyia dini ya Uyahudi. Watamassaku bimillati lyahudiya, wakashikamana na mila ya Uyahudi hapa duniani. Waambie in zaamtum annakum awliyaullahi wa in zaamtum annakum awliyaullahi awliyau lillahi min duni nnas, kama mnadai nyinyi ndiye vipenzi vya Allah na si watu wengine wowote, ni nyinyi tu ndio vipenzi vya Allah na hawamo watu wengine wote. Kwa hiyo makabila yote duniani, mataifa yote duniani, kwa msimamo wao ni watu wa motoni, peponi wanakwenda wao tu, ndo vipenzi vya Allah. Sasa Mtume kaambiwa in zaamtu, awaambie in zaamtum, kama mnadai annakum awliyau lillahi min duni nnas, kwamba nyinyi ndiyo vipenzi vya Allah badala ya watu wengine wote duniani. Ai, maana yake in kuntum awliyau lillahi wa ahibbaun, ikiwa nyinyi ni vipenzi vya Allah haqqan, ikiwa nyinyi ni vipenzi wa Allah kweli, kama tadauna, kama mnavyodai, fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, tamanini mauti basi, maana vipenzi vya Allah hutamani kufa ili waende zao peponi. Hiyo pepo hailetwi hapa sasa hivi duniani, mufe mwende zenu peponi. Ndivyo alivyoambia hivi, fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, tamanini mauti ikiwa nyinyi ni wakweli kwenye madai yenu. Tamannau min Allahi an yumitakum, tamanini kwa Allah, mumuombe Allah akufisheni mufe, kwa sababu mahala watakapokaa vipenzi vyake ni peponi, na pepo haingii mtu mpaka afe. Kwa hiyo tamanini mauti, litunakilu sari'an ila dari karamatillahi, ila dari karamatihi almu'taddati liauliyaihi, tamanini mauti ili muhame katika hii nyumba yenye maudhi dunia, mwende kwenye nyumba ya karama, nyumba yenye utukufu iliyoandaliwa kwa vipenzi vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Kama na nyinyi ndiyo hao, bora muondoke duniani mwende zenu peponi. In kuntum sadiqina fi hadha ad-da'wa, Ikiwa nyinyi ni wakweli kwenye madai haya, basi bora mtamani kufa muondoke hapa duniani mwende zenu huko peponi. Qala Abu Suudi, mwana wa chuoni Abu Suudi amesema, kana lyahudu yaqulun, Mayahudi walikuwa wanasema, nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Yahudi yoyote ni katika familia ya Allah na Allah anaipenda familia yake. Ni maneno maarufu kwa Mayahudi na yamezungumzwa sio hapa tu, hata kwenye sura nyingine za Qur'an. Wanasema nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Wayaddauna anna ad-dara al-akhirata lahum inda Allahi khassa, anna dara al-akhirata lahum inda Allahi khalisa. Hiyo maisha ya akhera baada ya kuondoka hapa duniani hasa yameandaliwa kwa ajili yao tu, haingii peponi kwenye maisha ya milele mtu mwingine asiyekuwa Yahudi. Wayaqulun, na wanasema pia, lan yadkhula aljannata illa man kana huda, hatoingia peponi mwanadamu yoyote isipokuwa yule aliyekuwa kwenye mila ya Uyahudi. Kwa hiyo ni wao tu peke yao ndo wataingia peponi. Fa amara Allahu rasulahu, ndiyo Allah akamuamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, an yaqula lahum, awaambie hao Mayahudi, idhharan likadhibihim, kwa kudhihirisha ule uongo wao. Anayeuhakika kuwa ni mtu wa peponi hana haja na maisha ya dunia hii yenye usumbufu mwingi. Waliokuwa na yakini na maisha ya peponi walikuwa hata wakenda vitani huwa wanatamani wasirudi wakiwa hai, wafe huko huko mashahidi, na wanamuomba Allah hasa subhanahu wa ta'ala awatakabalie amali yao na awaruzuku shahada. Ukiruzukiwa shahada, maana yake wewe umefanya kazi yako positively. Sasa kama na wao wana uhakika na wanayosema, basi watamani mauti. Ndivyo Allah alivyowaambia, in zaamtum dhalika, kama mnadai hivyo nyinyi tu ndo mliotayarishiwa pepo, fatamannau lmauta, basi tamanini mauti. Ili litankulu muhame min dari lbalai, kwenye hii nyumba ya mitihani dunia, ila dari lkarama, mwende kwenye nyumba ya karama, nyumba yenye heshima na maisha mazuri. Fa inna man aiqana, kwa hakika mtu mwenye yakini, annahu min ahli aljanna, anayeyakini kwamba yeye ni miongoni mwa watu wa peponi, ahabba an yatakhalasa ilaiha, huwa anapenda sana kwenda zake. Man aiqana, mwenye kuwa na yakini, annahu min ahli aljanna, kwamba yeye ni katika watu wa peponi, ahabba an yatakhallasa ilaiha min hadhihi dari, huwa anapenda aende zake huko, aachane na maisha ya dunia hii, allati, dunia ambayo hiya maqarru al-akdari, dunia ni mahala pa maudhi yote, takataka zote, mabalaa yote, maudhi yote yako kwenye maisha ya dunia hii. Kwa hiyo anayehakika ana nafasi, anategemea nafasi ya kwenda peponi, huwa hatamani kukaa katika hii dunia. Kwa hiyo na wao kama hivyo wanavyojisifia ni kweli, wanapaswa watamani mauti, waondoke hapa waende zao huko kwenye nyumba ya karama. Qala taala, amesema Allah mtukufu, fadhihan lahum, kwa lugha ya kuwafedhehi. Allah amesema kwa lugha ya kuwafedhehi, wa mubayyinan kadhibihim, na kubainisha uongo wao. Akasema wala yatamannaunahu abadan bima qaddamat aydihim, suala hilo kamwe hawalitamani, kufa hawapendi hawa watu. Wala yatamannaunahu abadan, wala kamwe haitatokezea siku wakatamani mauti watu hawa. Na hawatamani mauti kwa sababu bima qaddamat aidihim, kwa makosa wanayouhakika wameyafanya, yametangulizwa na mikono yao. Anajua nikiondoka hapa ninakokwenda ni matatizo matupu. Sasa hawezi kutamani mauti. Wala yatamannauna almauta, na kamwe hawatotamani mauti. Bihali min alahwali, kwa hali yoyote iwayo hawatotamani mauti Mayahudi. Bisababi ma aslafuhu min alkufri walmaasi, kwa sababu ya yale ambayo wanayajua wameyatanguliza katika kufru na maasi. Wa takdhibi Muhammadin alayhi salatu wassalam, na kumkadhibisha kwao mtume halali Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, walladhi nafsi biyadihi, ninamuapa yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, yani anamuapa Allah subhanahu wa ta'ala. Lau tamannau lmauta, kama wangetamani mauti Mayahudi, ma baqi ala dhahriha yahudiyun illa mata, kama wangeliyatamani mauti asingebakia juu ya mgongo wa ardhi Yahudi yoyote ila angekufa. Maana Allah angepokea dua yao, wangetamani tu angewaondoa wote. Lakini kasema wala yatamannaunahu abadan, katu hawatotamani mauti hawa watu. Bima qaddamat aidihim, kwa sababu ya makosa wanayouhakika nayo yaliyotangulizwa na mikono yao. Qala al-Ulusi, mwanawachuoni mwingine Ulusi amesema, lam yatamanna ahadun almauta minhum, hakutamani yoyote hata mmoja mauti katika wao. Liannahum, kwa sababu hawa watu kanu muqinina bisihhati nubuwati Muhammadin alayhi salatu wassalam, walikuwa wanayakini, wamekuta kwenye Taurati maandiko yanayoashiria usahihi wa utume wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, lakini kwa makusudi wakamkataa. Na uzito wa kosa la kumkataa mtume halali wanauelewa. Faalimu, kwa hivyo walijua, annahum law tamannau almauta, walijua kwamba lau wangeliyatamani hayo mauti, lamatu min saatihim, wangekufa hapo hapo. Kwa hiyo hakuna yoyote kati yao ambaye aliyatamani au anayatamani au atayatamani mauti, kama ambavyo wamesemwa katika sura ya 5, yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wama huwa bimuzahzihi min aladhabi an yu'ammar. Kwenye sura ya pili, Suratul Baqara, mmoja wao anatamani lau kama angelipewa umri wa miaka 1000, lakini hata akipewa hiyo miaka 1000 haimsaidii chochote katika kuepukana na moto. Anaweza akakaa miaka 1000 na akabaki muovu vile vile, na akifa anaenda motoni. Wako eti watu huko nyuma washaishi miaka 1000, lakini wamekufa na wako barzakhi mpaka leo, kiama hakijafika na wanasubiri kije kiama wahisabiwe, waende zao panapostahiki. Waliokuwa wema wataenda zao peponi baada ya hapo, na waliokuwa waovu wataenda zao motoni. Kwa hiyo na hawa wanajua kwa kosa walilolifanya la makusudi hawana salama wanakokwenda. Kwa hiyo hawawezi kutamani mauti, wanapenda wamaliziwe starehe zao hapa hapa duniani. Wa hadhihi ihda almu'jizati, aya hii ni moja kati ya miujiza. Wajaa fi surati al-Baqara, imekuja katika suratul Baqara nafyun lihadha, kukataa hili hili linalokataliwa hapa, ndio hiyo aya niliyoisoma. Katika suratul Baqara imekuja lugha ya kukataa kama iliyokataliwa hapa. Nafyun lihadha tamanni, matamanio haya wameyakata, limekuja tamko la kukataa matamanio haya kwenye suratul Baqara bilafdhin walan, kwa tamko walan. Hapa iko wala yatamannaunahu abadan, Kwenye Suratul Baqara imekuja kwa lan, walan yatamannauhu abadan, katu kamwe, si sasa wala muda wowote ujao, mpaka kitafika kiyama hawatotamani mauti Mayahudi. Wa huwa min babi tafannuni ala alqawli almashhuri. Hii Allah kubadilisha hapa kasema hivi na kule kasema vile, ni katika mlango wa kuonyesha fani tofauti, kitu kimoja lakini kinazungumzwa kwenye lugha tofauti kwa fani zilizokuwa mashuhuri. Hawa hawajatamani na hawatatamani mpaka kitakuja kiyama mauti, kwa sababu wana uhakika wanakokwenda sio kuzuri kwa kosa walilolifanya, na kuliacha hawawezi. Ni kama Ibilisi tukaambiwa mpe heshima Adam, kakataa, hakutaka kuomba radhi na hatotegemewa kuomba radhi mpaka yale ambayo Allah kayazungumza kwenye kitabu cha Qur'ani yatimie, kwamba yeye na atakao walingania wanaenda motoni. Kwa hiyo na hawa, huo ndio msimamo wao. Wallahu alimun bizalimin. Aya imemalizia kwa kusema Allah anawajua vizuri watu madhalim. Wallahu alimun bizalimin, Allah anawajua vizuri watu madhalim. Yani alimun bihim, Allah anawajua hawa ni waja wake. Wama sadara anhum, na anayajua yale yanayotokana na wao. Min fununi dhulmi wal maasi, katika sampuli mbalimbali za maasi na dhuluma wanazozifanya. Wa innama wudia dhahir mawdia dhamiri, pametamkwa dhahiri ya neno mahala ambapo ingelitosha dhamiri. Alaihim, walipozungumziwa mambo yao Mayahudi. Bihim dhamman lahum, kwa sababu ya kule kuwaumbua au kuwafedhehi, ingetosha dhamiri, lakini ikatajwa dhahir alqaul. Wa tasjilan alaihim biannahum dhalimun, na kuwasajili katika kundi la madhalimu kwamba hawa watu ni madhalimu. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Hakusema wallahu alimun bihim, Allah anawajua, kasema hasa anawajua kwenye udhalimu kwamba hawa watu ni madhalimu. Wallahu alimun bizalimin, Allah anawajua kuwa hawa ni madhalimu. Kwa hiyo kama kawasajili hasa wajulikane hawa ni madhalimu. Qul, sema ewe Muhammad, innal mauta alladhi tafirruna minhu. Kauli nyingine ya kuthibitisha kwamba hawa watu hawako tayari kufa, hawapendi kabisa kufa. Lakini Mtume akaambiwa kwenye aya hii awambie, qul, sema uwaambie watu, innal mauta alladhi, hakika ya mauti ambayo tafirruna minhu, munayoyakimbia, mauti ambayo munayakimbia, fa innahu mulaqikum, hapana budi atakukuteni tu, hakuna anakaa milele hapa, kila mmoja ana siku zake maalum, zikisha lazima aondoke, na njia ya kuondokea hapa ni hayo mauti. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, inna hadha almauta alladhi tahribuna minhu, hakika ya haya mauti ambayo nyinyi munayakimbia. Yani ukipata flu tu kwa daktari, na kwa wenzetu flu ni maradhi makubwa, unakuwa admitted, unalazwa mpaka upone. Hapa Afrika we flu wala haikusumbui, unaenda nayo tu kwenye mishemishe kama kawaida, lakini kwa wenzetu huko flu ni maradhi makubwa. Kwa hiyo tatizo dogo unamuona daktari. Yote hiyo ni kukimbia kufa. Kila siku unataka uwe mzima tu, uwe na raha tu. Sasa waambie haya mauti mnayoyakimbia, watakhafuna, na ambayo mnayaogopa, watakhafuna an tatamannauhu, ambayo mnaogopa kuyatamani. Haya mauti mnayoyakimbia ambayo mnaogopa kuyatamani. Si mmeambiwa mtamani kufa mwende zenu peponi?
Tena mnaogopa nini? Na nyinyi mnapenda kuwa watu wa peponi. Sasa haya mauti ambayo nyinyi munayakimbia na mnaogopa kuyatamani, hata bialsinatikum, hata kuyataja kwa ndimi zenu hamtaki. Yaani mtu anataka pepo lakini kufa hataki. Na huendi peponi kama hujaondoka hapa kwa kifo. Huko unakokwenda baada ya kufa ndo iliko pepo, lakini hakuna mtu anatamani mauti. Sasa haya mauti ambayo nyinyi hamtamani hata kuyatamka midomoni mwenu, fa innahu mulaqikum, haya hapana jinsi, lazima mtakutana nayo, mauti yatakukuteni tu. Fa innahu atikum, haya mauti yatakufikeni tu, la mahala, hamna jinsi, hamwezi kukwepa jambo hilo. La yanfa'ukumul firaru minhu, kuyakimbia hakukupeni manufaa yoyote. Kuyakimbia mauti hakutokunufaisheni. Kakaulihi taala, maneno haya ni kama kauli yake Allah aliyosema, ainama takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada, popote mtakapokuwepo mauti yatakufikeni tu, hata kama mtajijengea na muishi kwenye ngome imara zenye ulinzi mkali. Mauti hayakingwi kwa ulinzi ambao huwa anauweka binadamu. Weka ulinzi wa elektroniki, wa askari, wa vifaa na kila kitu, lakini mauti yatakufika tu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, sema haya mauti ambayo mnayakimbia, fa innahu mulaqikum, hakika mauti yatakufikeni tu. Ni sawa na aya inayosema aina ma takunu, popote mtakapokuwepo, yudrikumul mautu, yatakufikeni mauti, walau kuntum fi burujin mushayyada, hata kama mtakuwa mko kwenye ngome imara. Iko kwenye Suratu Nisa aya 78. Liannahu, yatakufikeni mauti kwa sababu qadarun makhtumun, qadarun mahtumun. Haya ni makadirio ya Allah, ili jambo kalipanga na hivi ndivyo lilivyowekwa, halitokuwa tofauti. Nyinyi lazima mufe. Wala yughni hadharun an qadarin, tahadhari inayofanywa na viumbe haisaidii chochote kuondoa aliyoyakadiria Allah. Tahadhari utachukua, lakini aliyoyakadiria Allah lazima yawe kama alivyoyakadiria mwenyewe. Thumma, kesha baada ya kufikwa na mauti, turaduna ila alimi lghaibi washahada, mtarejeshwa kwa yule anayetambua siri na dhahiri, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kesha mtarejeshwa kwa yule anayejua siri na dhahiri. Alghaibi ni mambo yaliyofichikana, Allah anayajua yote. Washahada, na mambo ambayo yako wazi yanaonekana na kila mtu, Allah anayajua yote. Thumma turjauna ila Allahi, maana yake kesha mtarejeshwa kwa Allah, alladhi, Allah ambaye la takhfa alaihi khafiyatun, chochote ambacho kwenu nyinyi kinaonekana kinajificha, kwa Allah hicho kiko wazi, hakijifichi. Anajua ambavyo nyinyi hamvijui, anaona ambavyo nyinyi hamvioni. Kile ambacho kwenu nyinyi kinaonekana ni kitu chenye kujificha, kwa Allah hakikujificha, kiko wazi. Kwa hiyo mtarejea kwa Allah anayejua kila kitu. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, na mkirudi kwa Allah atakwenda kukupeni taarifa kamili ya yale ambayo duniani mlikuwa mnayafanya. Ai, maana yake fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna, maana yake fayujazikum ala a'malikum, mkirudi kwa Allah anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa amali zenu. Wa fihi waidun wa tahdidun, kwenye maneno haya kuna makamio na makemeo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma, kesha baada ya hapo, sharaa taala fi bayani ahkami aljumua, aya zinazofuata Allah ametiririsha ubainisho wa hukumu ya swala ya Ijumaa. Faqala, akasema, Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lisalati, panaposomwa adhana, unapotolewa mlingano kwa ajili ya kuwaita watu kwenye sala, min yaumil jumua, katika siku ya Ijumaa. Wakati wote ukisikia adhana ni wajibu uache shughuli yako, mali lile tamko Allahu Akbar, Allah ni mkubwa zaidi kuliko hicho unachokishughulikia. Waliokuwa wanafahamu umuhimu wa sala, kama yuko kondeni mtu akisikia maneno hayo, kule liliko jembe analiachia huko huko, kama kishalinyanyua liko juu liko nyuma, analitupa, anajitayarisha kukimbilia kuitikia wito. Lakini hapa sisi mtu sasa hivi wakati huo ndo wateja wameshona dukani, anasema nitaswali baadaye, ataswali japo peke yake jioni. Wateja muhimu sana, kwa sababu shilingi kwake ina thamani kuliko kutekeleza faradhi ya Allah. Sasa tunabainishiwa kwenye aya hii umuhimu wa sala, especially sala ya Ijumaa ndo iliyozungumzwa hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha nudiya lisalati, mnaposikia wito kwa ajili ya sala, adhana hiyo, min yaumil jumua, kwenye siku ya Ijumaa. Ya maashara almu'minin, enyi waumini, almusaddiqina billahi wa rasulihi, munaomsadiki Allah na mtume wake. Idha sami'tumul muadhdhina, mnapomsikia muadhini, yunadi lisalati aljumua, anasoma ile adhana kwa ajili ya sala ya Ijumaa. Wa yuadhinu laha, anatoa adhan, tangazo kwa ajili ya kuwatangazia watu waiendee swala hiyo. Mukisikia huo wito, fasau ila dhikrillahi, kimbilieni kwenye wito wa Allah. Wadharul bai'a, achaneni na shughuli zote za biashara, acha kuuza, acha kununua. Ukisikia tu huo wito, maana inavyotakiwa kwa muumini si lazima usubiri mpaka usikie adhana. Wewe mwenyewe unajipanga uende mapema, ushajiandaa, unakaa mahala pazuri, umejipanga kwa kusubiri Ijumaa. Lakini kama utaendelea na shughuli zako mpaka ukisikia huo wito, baada ya kutoka wito ukiendelea na shughuli zako, wewe sasa unafanya kosa kubwa. Mkisikia wito siku ya Ijumaa, fasau, kimbilieni, acheni kila kitu, mkimbilie ila dhikrillahi, kwenye wito wa Allah. Wadharul bai'a, acheni mambo ya biashara hapo, usiuze, usinunue, usifanye chochote. Kama fundi unajenga, usijenge, acha tufali. Ukipenda jikungute kungute vumbi la simenti, wahi msikitini. Ai, maana yake famdu ila simai khutbati ljumua, kimbilieni kwenda kuisikiliza khutba ya Ijumaa, wa adai salati, na kutekeleza sala yake ya Ijumaa. Khutba na sala vyote ni faradhi. Watrukul bai'a wa sharai, acheni kuuza na kununua. Kimbilieni kwenye wito, acheni kuuza na kununua. Uturuku tijarata, acheni biashara alkhasira, biashara yenye hasara, mwende kwenye biashara ambayo haina hasara, haidodi. Uturuku tijarata alkhasira, acheni hizi biashara za dunia zenye hasara, yani zinakuwekeeni hasara ya kiakhera. Wasau ila najati, kimbilieni kwenye uokofu arabihati, ambao una faida. Acheni hizi biashara zenye hasara, kimbilieni kwenye uongofu wenye faida. Qala fi tashili, amesema mufassir aliandika tafsiri ya tashili. Wasayu, na neno lililotumika fasau, asayu fil aya, asayu kwenye aya hii bimaana almashu, ni kutembea. Hamkuambiwa mkimbie kama mnakimbia resi za 100 meters. Maana yake ni kutembea. Acha ulilonalo, ondoka ulipo, tembea, nenda msikitini.
La bimaana aljari, hamjaambiwa hivyo kwa maana ya kwamba mkimbie mbio. Hii ni umuhimu kwamba ulionayo uyawache, na hili ndo liwe lenye umuhimu wa kwanza wakati huo. Lihadithi, ni kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo inapatikana tu kwenye vitabu vingi vya hadithi, kwamba msiikimbilie kwa kwenda mbio sala ukafika pale tena una hema au ushamwagika jasho. Nenda taratibu kwa uchangamfu, utakachokidiriki utasali, kile kilichokupita utamalizia baada ya imamu kukamilisha. Lakini hii pia haikuamrishi usubiri mpaka usikie adhana. Kuna hadithi nyingi pia zimependekeza mtu siku ya Ijumaa aende mapema. Anayefika saa ya kwanza anapata thawabu kama katoa sadaka ya ngamia, saa ya pili kama katoa sadaka ya ng'ombe mzima, saa ya tatu kama katoa sadaka ya mbuzi au kondoo, saa ya nne kama katoa sadaka kuku, saa ya tano kama katoa sadaka yai tu. Kwamba kadiri ukienda mapema wewe ndo unakuwa una win kwa zile faida za akhera, wewe umepata zaidi. Kwa hiyo usikae kwenye shughuli zako za biashara ukawa unasema ninasubiri adhana. Yaani ukisubiri adhana ukatoka ulipo mpaka ukafika msikitini, utafika watu hotuba ishamalizika, wewe ujiunge kwenye sala. Au utakuja kutokezea wewe ukifika watu wako tahiyatu, unakaa tahiyatu, watu wanatoa salamu. Sasa haipendezi, na unaambiwa uwajibu wa Ijumaa unaanza kwenye hutuba. Uende ukasikilize hutuba, halafu usali sala yako ya Ijumaa. Maelezo mengine kwenye aya za huku mwisho yametolewa. Mkishamaliza kusali, tambaeni katika ardhi mkatafute fadhila za Allah, lakini hii siku ipewe umuhimu. Kwa hiyo fasau haina maana mkimbie mbio, lakini mnaambiwa kwa lugha hii suala hili mlipe umuhimu. Acheni kila kitu muende kwenye kutekeleza faradhi hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha uqimati salatu, inaposimamishwa sala, kuanzia kusikia hiyo adhana, fala taatuha wa antum tasauna. Idha uqimati salatu, linapotolewa tangazo la kusimamishwa swala, fala taatuha wa antum tasauna, musiiendee swala huku mkiwa mnakimbia. Wa atuha wa antum tamshuna, iendeeni swala mkiwa munatembea. Wa alaikum sakina, na jitahidini kuwa na utulivu mnapoenda kwenye swala. Yani usende pale tena moyo unapiga pa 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 pa, hata unakuwa huna concentration kwenye unachokisema. Nenda taratibu kwa uchangamfu, moyo wako uwe umetulia. Waqala al-Hasan, na amesema mwana wa chuoni Hasan, wallahi ma huwa illa bisai ala al-iqama. Wallahi maneno haya hayakuwa na maana zaidi ya kwamba ni mtu ajitahidi kukimbilia kwenye iqama, kuisimamisha sala, lakini si kukimbia kwa kukimbia mbio miguuni mwake, kwa miguu yake. Walaqad nuhu, watu wamekatazwa an yatu salata, kuiendea sala, illa wa alaihimus sakina, ila wameambiwa wakiiendea sala waiendee wakiwa na utulivu. Kwa hiyo waende taratibu, walwaqar, na nyoyo zao ziwe zimetulia, wawe na mazingatio na kila wanachokifanya. Walakinahu sa'yun bilqulubi, sa'i hii walivyoambiwa wasau, hii ni sa'i ya nyoyo zao, nyoyo zao ziwe zina uharaka wa kukimbilia kwenye yale mambo ya wajibu na kuacha yale ambayo likija hili la wajibu, hayo mengine umuhimu wake unakuwa umeondoka. Unatakiwa moyo uuseti kujua vipaumbele, lililo na umuhimu wa kwanza uliweke mahala pake, la kuwekwa nafasi ya pili unaliweka nafasi ya pili. Kwa hiyo sai ni kwamba hivi vitu muwe na mazingatio navyo, na kila kimoja mkipe haki yake kwa wakati wake. Lakinahu sayu bilqulubi wanniya, mnatakiwa muwe na haraka kwenye mazingatio nyoyoni mwenu na nia ya kufanya mambo, lipi litangulizwe na lipi la pili. Walkhushui, na muwe na unyenyekevu mnapofanya mambo kama haya ya wajibu.
Dhalikum khairul lakum, mkifanya hivyo hii inakuwa ni kheri kwenu, kama mnayajua mambo kwa umuhimu wake mkayapangilia vizuri. Dhalikum khairul lakum, hii inakuwa ni kheri kwenu. Yani dhalika sayu, kukimbilia huko kwa kuharakisha mambo kwa umuhimu wake nyoyoni mwenu na nia zenu, ila mardati llahi, kuyaendea kwa haraka yale ambayo yanamridhisha Allah, wa tarki lbai wa sharai, na kuacha kwenu biashara ya kuuza na kununua. Khairul lakum, kufanya hivyo ni bora kwenu. Wa anfa, na ni jambo lenye manufaa zaidi, min tijarati dunia, kuliko hizi biashara zenu za pesa za duniani. Fa inna nafa al-akhirati ajal wa abqa, kwa sababu manufaa ya akhera ni muhimu zaidi, tena ni ya kudumu, yanabaki milele. Manufaa ya dunia, hata ukipata milioni 100 leo, unaweza kuja kusikia siku ya pili umetapeliwa, umekula hasara, umeibiwa, umefanyaje. Dunia haina rafiki wa kudumu, inakugeukia wakati wowote. Lakini faida za akhera na manufaa yake yanakuwa ni muhimu zaidi, yana thamani zaidi. Halafu ukishayapata hayo yanakuwa yapo ya kudumu, sio kama ya dunia. Dunia unaweza ukapata ikakupa uso leo, kesho ikakukataa ikakupa mgongo. Lakini ukipata manufaa ya akhera, hayo ni manufaa yako na unayo, hayataondoka tena. In kuntum taalamun, lakini kama mnajua hivyo kufanya ya umuhimu ya akhera ni bora kwenu. In kuntum taalamun, kama mnajua mambo bora, basi mambo bora ndiyo hayo. In kuntum, ikiwa nyinyi, min ahli alilmi alqawimi, ni watu ambao mna elimu ya hali ya juu, mnaelewa vitu kwa kina, basi vitu vyenye thamani ni vya akhera kuliko vya dunia. Walfahmi salim, na kama mna ufahamu ulio salama, vitu vya akhera ni bora zaidi kuliko vitu vya dunia, kama mnafahamu hivi. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa, tutakuja kuimalizia hii sura yetu kwenye darsa inayofuata kesho inshallah. Ila kama dasturi, narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mathalu alladhina, mfano wa watu ambao humilu taurata, wamebebeshwa Taurati, thumma lam yahmiluha, halafu hawakutaka kuibeba. Wamelazimishwa kuifanyia kazi Taurati, halafu hawakutaka kuifanyia kazi. Kamathali lhimari yahmilu asfara, ni kama mfano wa punda aliyebebeshwa vitabu vikubwa vikubwa na muhimu, sio kimoja. Asfar ni jamu hiyo. Punda kabebeshwa mzigo mkubwa wa vitabu, tena vikubwa na muhimu. Bisa mathalu lqaumi, ni mbaya sana mfano wa watu, alladhina kadhabu biayati llahi, ambao wamezikadhibisha aya za Allah. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Allah hawaongoi watu madhalim. Wanafanya dhulma huku wanajipa moyo kuwa wanachotenda ni sawa, lakini Allah hawaongozi wanayoyafanya yakawapeleka kwenye mafanikio, maadamu wameacha utaratibu wake, wakapuuza vipaumbele, watakayopenda wao kuyafanya Allah hatoyakubali. Hawezi kuwaongoza wakafanikiwa kwa kufanya wanavyotaka wenyewe. Qul, sema ewe Mtume, ya ayuha alladhina hadu, enyi mliojitengenezea dini ya Uyahudi, in zaamtum, kama mnadai, annakum awliyau lillahi, nyinyi ni vipenzi kwa Allah, min duni nasi, kuliko watu wengine wote, ni nyinyi tu Allah anakupendeni kuliko watu wengine wote. Kama mnadai hivyo, fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, tamanini kufa basi mwende zenu huko peponi kama mnayosema ni kweli. Wala yatamannaunahu abadan, na kamwe hawatoyatamani mauti. Bima qaddamat aidihim, kwa sababu ya makosa yaliyotangulizwa na mikono yao, na wenyewe wanayajua makosa walioyafanya. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua vizuri watu wanaodhulumu nafsi zao. Qul, sema ewe Mtume, innal mauta alladhi tafirruna minhu, Hakika ya mauti ambayo muna yakimbia, fa innahu mulaqikum, haya yatakukuteni tu. Kufa nyie lazima mfe tu, hata kama mnaogopa au mnakataa. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kesha kufa ni kuondoka duniani mkarejeshwa kwa yule anayejua siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, mkifika kwake anaenda kukupeni taarifa kamili za yale yote ambayo hapa mlikuwa mnafanya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumua, linapotoka tangazo la kuitwa kwenu kwenda kuswali siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillahi, kimbilieni kwenye utajo wa Allah, kwenye wito wa Allah. Wadharul bai'a, acheni mambo yote ya biashara. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni bora kwenu kama mnajua jambo bora, basi jambo bora ni hilo. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namna swali
Naam,
hii saa ya mwanzo hii.
hizi saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, kazungumza uwahiji wa mtu aliyewahi mwanzo, thawabu anazozipata ni kubwa. Kwa mfano huo alopiga, kama katoa sadaka ngamia mzima. Atakayekwenda next baada ya huyu, kama kwamba katoa sadaka ya ng'ombe. Atakayekuja baada ya muda fulani, kama kwamba katoa sadaka ya kondoo au mbuzi. Atakayefuatia baada ya hapo, alikuwa anahimiza mtu aache yake siku ya Ijumaa awahi mapema. Kwa hiyo hata kama unaenda saa 5 lakini ukafika shughuli za msikiti bado hazijaratibiwa, pengine yumo mfanya usafi tu, mrekebishaji wa amplifier, we ukajikuta ni mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu kuingia msikitini. Kinadharia mnahesabika mmeingia saa ya mwanzo. Mmefahamiana eh? Watafuatia na wengine, watakuja kukuta mna watu 10, 15 msikitini. Wakija hawa nao wanaongezeka, nao wanakuja 10, 15, 20, kama kwamba wameingia saa ya pili. Kwa mfano kama huo ndo aliokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakukusudia kwamba waende saa 1 ya asubuhi. Na aya zinaashiria angalau huu wakati adhana ikisomwa, basi shughuli zenu ziwe zimemalizika, mkimbilie kwenye utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukimudu kuacha shughuli zako za biashara, uzalishaji, ukasema hii siku yangu ya leo nataka mapema niende zangu msikitini, hilo linakuwa ni jambo bora. Hakumaanisha kutaja exactly ni saa ngapi uende. Kahimiza tuwahi mapema siku ya Ijumaa msikitini inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.